Bunge, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Agnesta Kaiza anauliza, je, serikali ipo tayari kuruhusu uraia pacha kwa Watanzania wenye uraia wa nchi nyingine? Swali hili linajibiwa na Waziri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mhandisi Hamad Masauni.
Napenda kujibu swali Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, uraia wa Tanzania unaongozwa na sheria ya uraia sura ya 357 rejeo la mwaka 2022, rejeo la mwaka 2002. Sheria hii inabainisha aina tatu za uraia wa Tanzania ambayo ni uraia wa kuzaliwa, uraia wa kurithi pamoja na uraia wa tajinisi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria ya uraia tajwa hapo juu, serikali hairuhusu raia pacha kwa kuwa kwa watu wazima isipokuwa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 18 ambao wanakuwa na uraia wa Tanzania na uraia wa nchi nyingine.
Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sheria zetu sio amri ya Mungu na kwa kuwa ndani ya bunge hili tumekwisha rekebisha sheria mbalimbali, je, serikali inapata kigugumizi gani kuleta mswada wa marekebisho ya sheria hii ya uraia pacha? Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa katiba yetu ya nchi inakataza ubaguzi wa aina yoyote ile, je, serikali haioni kuwakana raia wake ambao wamepata uraia nchi nyingine kwamba huu nao ni ubaguzi kwao?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili kwa pamoja ya nyongeza ya Mheshimiwa Agnes Lambert kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli sheria sio msahafu, na sheria hizi zinatungwa kwa maslahi ya watu, lakini pia zinatungwa kwa matakwa ya watu. Mheshimiwa Spika, bado serikali haijajiridhisha kwamba uraia pacha ni takwa la wananchi walio wengi, na ndio maana hata ukiangalia katika mchakato wa katiba uliokwama ambao ulihusisha maoni ya wananchi mbalimbali, serikali ilipendekeza hadhi maalum na sio uraia pacha, kwa sababu halikuwa takwa la wananchi walio wengi. Lakini ikitokezea haja hiyo, serikali italiangalia. Na sheria hii na hili haina maana kwamba serikali ina ubaguzi, na ndio maana tupo katika hatua za mwisho mwisho kuanzisha utaratibu wa kuwa na hadhi maalum kwa ndugu zetu hawa ambao wanaishi nje, ambao itaweza kuwapa fursa mbalimbali. Wataweza kupata fursa nyingi ambazo wenyewe wamependekeza kulingana na maoni waliotoa. Kuna fursa kama 10 ambazo utaratibu utakapokamilika zitaweza kutolewa kwa ndugu zetu hawa wa Tanzania waliochukua uraia wa nchi nyingine.
Mheshimiwa Michael Mwakamo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.